Jumanne ya wiki hii michuano ya klabu bingwa barani Ulaya UEFA imeanza rasmi na tumeshuhudia baadhi ya timu ambazo tayari zimekwisha cheza kwenye siku ya Jumanne, na michezo hiyo itaendelea Jumatano na itaendelea tena mpaka wiki ijayo. Na unafahamu tuko katika hatua hii ya mwanzo ama hatua ya awali, ni hatua ya makundi, au sio? Lakini kubwa ambalo Watanzania tulikuwa tunalitazama ni Mbwana Samatta ambaye yeye kwa mara ya kwanza ameweza kushiriki kwenye michuano hii akiwa na klabu yake ya Genk kutoka Ubelgiji. Na sio tu kushiriki, ameweza kushinda goli katika mchezo wake wa kwanza kwenye michuano hii ya UEFA ambapo alikuwa anakutana na Salzburg kutokea kule nchini Austria.
Ulikuwa ni usiku mzuri sana na tunafahamu wapenzi wengi wa soka walikuwa wakisubiria kwa hamu michuano ya UEFA kuanza, lakini pia Watanzania wengi walikuwa wapo na hamu ya kumuona mchezaji wao, mchezaji wetu Mbwana Ally Samatta kwa mara ya kwanza kabisa na kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza kwenye michuano hii ya UEFA. Na kiukweli jana ilikuwa ni siku nzuri kwa, na bila shaka yeye mwenyewe Samatta alikuwa na hamu kabisa ya kukanyaga nyasi za UEFA. Ilikuwa ni usiku mzuri, na sisi Watanzania tunajivunia kuona tuna Mtanzania wa kwanza ametuwakilisha huko. Lakini pia taarifa njema ni kwamba japokuwa wamefungwa bao 6, lakini yeye ameweza kuzigusa nyavu. Kwa hiyo katika historia pia ya soka lake inaandikwa kwamba alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza kwenye michuano ya UEFA, lakini pia amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kufunga goli kwenye michuano hii ya UEFA. So katika mafanikio ya soka, nikisema kwamba ni mwanasoka wa kwanza kutokea TZ ambaye amefanikiwa sana, nitakuwa sijakosea, kwa sababu tunaona kufika UEFA si kitu kidogo. Wengi wanapambana lakini hatuoni wakifika huko. Ila yeye Samatta tunaona ametokea Simba, ameenda TP Mazembe, lakini ameenda Genk, na ameenda Genk akafanya makubwa sana. Timu yake ameipa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia amekuwa mfungaji bora. Ukiacha yote hayo, timu yake imeenda UEFA, na tunaona kabisa bado ni kijana ambaye ana hali ya ushindi, ana hamu ya mafanikio, na kiukweli katika soka tunaweza tukasema kuna makubwa ambayo pengine atafanya, na yeye kwa asilimia kadhaa amefanikiwa.
Nimependa Watanzania wengi ambao wameonyesha kumsupport sana Samatta katika kipindi hiki, na nilikuwa napita hata leo social media, unaweza kaona wengi wanasema kwamba mbali na kwamba timu yake imefungwa, hilo sisi halituhusu. Tunachokiangalia Mbwana Samatta kashinda na ameonekana kufanya vizuri katika mchezo, na ni Mtanzania wa kwanza kuweza kutazamwa na VAR ama video assistant referee. Kwa maana ya kwamba kuna kosa alifanya akapewa kadi ya njano, ilikuwa kidogo apewe red, lakini kidogo maamuzi ya VAR alisaidia. Umeona? Kwa hivyo Watanzania wengi wakawa wanajivunia kumwangalia Samatta, sio kuiangalia Genk. Ingawa Genk ndio imemsaidia pale, I mean imemsaidia yeye kufika pale, lakini na yeye vile vile ana mchango mkubwa katika kuifanya Genk iweze kushiriki katika michuano hii ya UEFA. Unafahamu amemaliza katika nafasi za juu za ufungaji kule Ubelgiji, na amefanya makubwa mengi sana katika timu yake hiyo Genk. So bila kujali kama wamefungwa bao 6, tunachokiangalia ni Samatta kuweza kung'aa ama kuonekana. Umeona eh? Na ndio hicho ambacho Watanzania wengi pengine wanakiomba, kwa sababu kama ataonekana kwenye michuano hii ameperform vizuri, kuna vilabu vingi vikubwa vinaweza vikamtaka, na hivyo ndio itakuwa inazidi kumpaisha zaidi, kwa sababu tunatamani kuona Samatta akicheza ligi kubwa kama Uingereza, Hispania kule, umeelewa, hata kidogo Ufaransa, kwa sababu hizi ni ligi ambazo pengine zinatazamwa sana, lakini sana sana wengi wanaomba aingie EPL ama Premier League ya pale nchini Uingereza.
Ya, ni kweli, na kama ulimsikiliza Samatta alisemaga yeye ana hamu sana ya kucheza ligi kuu ya Uingereza, yaani ndio ndoto yake kubwa kabisa kuingia pale EPL. Sasa huu ni wakati wa yeye kujiuza, kujitangaza kupitia michuano hii. Kama alivyosema Chris hapa, hii ni michuano ambayo inaangaliwa na watu wengi, vilabu vingi vinaangalia michuano hii, makocha wengi, watu wengi wa michezo macho yao mengi wanaangaza katika UEFA. So huu ni wakati wa Mbwana Samatta kutimiza malengo yake kwa kujiuza kupitia michuano hii. So nategemea kuona mechi ambazo zinakuja za UEFA kupitia timu yake ya Genk afanye makubwa, na hata kama watatoka basi kwa upande wake yeye aonyeshe uwezo ambao kiukweli utawashawishi basi wadau wa soka kutoka timu mbalimbali kumuona, pengine kumfikiria kwamba kijana huyu anaweza kucheza kwenye timu zao, na naamini kupitia hilo basi malengo yake anaweza kufanikiwa. Katika uwezo wake sisi hatuna wasiwasi, uwezo wake ni mkubwa akiwa uwanjani, na naamini basi kupitia michuano hii ya UEFA ukurasa mpya wa Samatta unakwenda kuwaka, na kiukweli inawezekana kabisa akapata nafasi ya kucheza ligi kuu ya Uingereza, hata kama asiende timu kubwa labda Man U au Arsenal, Chelsea, Hizi ndogo ndogo hizi ndogo ndogo, si West Ham si nini, hizi ndogo ndogo hizi akienda kule basi pia sisi huku itakuwa ni faida kwetu, na kwa upande wake itakuwa ametimiza malengo yake. Na ligi kuu ya Uingereza kila mechi ni fainali, kule hakuna timu ndogo, timu zote ni kubwa. Kwa hiyo mimi naamini katika Mungu na apambane tu, atafanikiwa.
Kama alivyosema, yani hata akipata nafasi ya kwenda kucheza timu yoyote ile ambayo inashiriki ligi kuu nchini Uingereza, hilo ni shavu kubwa sana, kwa sababu ile ni ligi ambayo inatazamwa sana, ni mlango wa mafanikio pale. Ukicheza kwenye ligi kama Uingereza, watu vilabu vingi vikubwa vinakuona, umeona. Kwa hivyo unaweza ukashangaa taratibu taratibu akasogea kwenye vilabu vingine vikubwa, and of course anazidi kuiwakilisha Tanzania na yeye mwenyewe vile vile anazidi kupata mafanikio katika karia yake. Sasa hizi ni rekodi 4 ambazo SAMATTA ameziweka kama Mtanzania. Rekodi ya kwanza, amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hiyo ni rekodi ya kwanza. Rekodi ya pili, Mtanzania wa kwanza kufunga bao kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa. Hiyo ni rekodi ya pili kama Mtanzania. Na rekodi ya tatu, amekuwa Mtanzania wa kwanza kuamuliwa na VAR ama Video Assistant Referee. Unaelewa, huu ni mfumo ambao ni kama refa wa kiteknolojia, kwa maana kwamba kama kosa limetokea, basi mwamuzi wa ndani akishindwa kufanya maamuzi, kuna maamuzi mengine nje ambapo kule wanaenda wana play ile video kurudia kuangalia tukio lilivyokuwa and then wafanye maamuzi. Ndio maana wakaita VAR, kwa maana ya kwamba Video Assistant Referee ama referee msaidizi, ambaye huu ni referee wa video, yani kwa mfumo wa video, unaelewa. So SAMATTA kuna kosa lilifanya jana na ikabidi waende kuangalia kwenye VAR kama alikuwa anastahili red card ama yellow card, lakini mwisho wa siku akaweza kupata yellow card. Na rekodi ya nne, amekuwa Mtanzania wa kwanza timu yake inafungwa mabao 6 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, au sio? Kwa hivyo hizo ni rekodi kubwa 4 ambazo SAMATTA ameziweka, na tunatumaini pengine watakuja kuzaliwa Watanzania wengine ambao watakuja kufanya makubwa kama yeye, lakini kwa sasa tunajivunia SAMATTA. Tanzania yote jana, Jumanne hii ilikuwa ni msupport SAMATTA, na nimependa ulikuwa ukiingia hata social media unaweza kaona kuna michezo mingi sana ambayo imeendelea, lakini habari kubwa ambayo Tanzania ilikuwa inazungumza kwa Jumanne hii ni kuhusiana na SAMATTA kushinda goli. Watu wakasahau kwamba timu yake imefungwa, ni kushangilia ushindi wa SAMATTA. And of course Genk sisi haituhusu, ingawa imemsaidia SAMATTA, lakini kwa namna moja ama nyingine sisi tunachokiangalia ni mafanikio ya SAMATTA, sio mafanikio ya Genk kama Watanzania, au sio? Sasa Edo Kumwembe huyu ni mchambuzi mkubwa sana kutokea hapa Tanzania. Yeye baada ya SAMATTA kuweza kushinda kwenye mchezo huu aliweza kuposti hilo goli kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, ili mradi umefunga, sisi hatuna shida, hayo mengine mtajadiliana klabuni. Hata Manchester United alifungwa 6 na Manchester City. Kwa maana kwamba alichokizungumza ndo kama kile ambacho alichokiandika ndo kama kile ambacho tumekizungumza hapa kuhusiana na haijalishi pengine Genk wamefungwa, lakini tunachokiangalia SAMATTA kaweza kushinda na kufanya vizuri katika mchezo huu, au sio?
Yeah, na Chris hapa amesoma rekodi 4 ambazo ameziweka Mbwana SAMATTA. Mimi naongeza yangu ya 5. Anakuwa Mtanzania wa kwanza aliyesoma shule ya sekondari Makongo kucheza UEFA. Makongo sekondari kucheza UEFA. Na kama wataamua kupitia, yani kuweka orodha ya watu ambao walifunga katika UEFA kuanzia michuano inaanza mpaka sasa, basi Mbwana SAMATTA atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufunga hata bao moja kwenye michuano hii ya UEFA. Kwa hiyo rekodi ya 5 ni hiyo kwamba anakuwa ni mchezaji wa kwanza aliyesoma shule ya sekondari Makongo kucheza UEFA. Au sio bwana?
Sawa, sasa hiyo ni rekodi yako nyingine ambayo umeongeza. Sasa SAMATTA pamoja na timu yake ya Genk, kuna michezo mingine. Mchezo mmoja wataucheza tarehe 2 mwezi wa 10 ambapo watakuwepo nyumbani kuwakaribisha Napoli kutokea kule Italy. Unafahamu kwenye kundi la SAMATTA wapo wao Genk, Napoli, Liverpool pamoja na Salzburg. Na unafahamu Napoli amemfunga Liverpool Jumanne hii goli 2-0. So anaenda kukutana na Genk ambao Genk tayari alishafungwa goli 6 na Salzburg, na Genk hapa atakuwepo nyumbani. Wanaweza kashinda mchezo huu ingawa Napoli ni wazuri na pengine wamekuwa ni klabu kubwa kuliko Genk, lakini tunaamini kwa advantage ya kwamba Genk wako nyumbani, wana mashabiki na uwanja ni wa kwao, kuna possibility kubwa ya wao kushinda, umeelewa? Na vile vile tunategemea Mbwana SAMATTA anaweza akashinda tena kwenye hii mechi, au sio? Na tarehe tarehe 23 mwezi wa 10 Genk watawakaribisha Liverpool huko huko Ubelgiji. Kwa hivyo wanakutana na Liverpool pamoja na Napoli.
Shughuli wanayo. Shughuli wanayo. Mimi namwangalia SAMATTA tu.
Yeah, of course tunatamani kuona Genk ikifika mbali, lakini ukiangalia hao wa mbele ambao wanakuja na Paul, ukimwangalia Liver mzee, so poa, lakini huwezi jua mpira bwana una mengi, wanaweza wakashinda wakafanya poa. Kikubwa tu mimi namuombea Mbwana Samatta awe na afya, asipate injury yoyote ile, asiumie kwenye mazoezi kuanzia sasa, yani mpaka kufikia hiyo michuano ambayo itafanyika siku zijazo, yani mechi ya Napoli na mechi ya Liverpool, awe mzima kabisa wa afya, tumuone uwanjani afunge bao nyingine, yani kikubwa tumuone akiwa anafanya makubwa katika mechi ambazo zinafuata, asiumie kabisa, au sio? Lakini issue ya ushindi, huwezi jua. Yeah, wamekula 6, labda game ijayo basi kala 12, 2 kafunga Samatta. Au sio?
Haitajalisha, lakini kikubwa ambacho watu wengi hata mimi nakitamani ni kuona anawafunga Liverpool. Kwa sababu gani? Liverpool ni klabu kubwa. Unapoifunga klabu kama Liverpool, kidogo macho ya watu wengi ama vilabu vingi wataangalia, unajua vile kuifunga klabu kama Liverpool sio jambo dogo, ni heshima kubwa sana. Kwa hivyo napenda ama nitapenda zaidi Mbwana Samatta kama atashinda vile vile kwenye mechi hii ambayo ataenda kucheza na Liverpool. Big shout out kwa Samatta, and of course tunaamini ataendelea kufanya makubwa mengine kuiwakilisha Tanzania. Unaona mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.